بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله، لفكية ما جاء في فضل الجماعة. كتاجة حديث zilizoeleza fadhila ya kuswali swala ya faradhi pamoja na jamaa. قوله: روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة أحدكم وحده ب25 جزءا، متفق عليه. وروى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة، متفق عليه. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: وعامة من روى عن النبي صلى الله عليه وسلم إنما قالوا 25 إلا ابن عمر، فإنه قال ب27. قلت، أي الحافظ المنذري: واختلف العلماء في تأويله، فقيل الدرجة أصغر من الجزء، والفذ المنفرد المصلي وحده، إلى أن يصلي بكياكة الفذ. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى وجزاه الله خيرا: المراد بالجماعة أي أداء الصلاة المكتوبة جماعة في بيوت الله التي أذن الله أن تقام ليذكر فيها اسمه وتقام فيها الصلاة. التي أذن الله أن تقام ليذكر فيها اسمه وتقام فيها الصلاة. المراد بالجماعة، makusudio ya jamaa ni kutekeleza swala ya faradhi kwa jamaa katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa idhni yasimamishwe majumba hayo na kujengwa ili kutajwe humo ndani jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamishwe ibada ya swala. قال الله عز وجل، Allah subhanahu wa ta'ala sema: fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, nyumba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha zinyanyuliwe, bimaana ziwekwe katika hali nzuri ya usafi, tengenezwa vizuri. Wayudhkara fiha ismuhu, atajwe ndani ya majumba haya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun, ni wenye kumsabih ndani ya majumba haya asubuhi na jioni wanaume. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqamis salah, hawashughulishwi wanaume hawa na biashara, kununua na kuuza, kutokamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha ibada ya swala. يقول الشيخ عبد الرزاق: قف عند قوله عز وجل رجال. Hebu simama kidogo hapo, kuwa na kisito katika hili neno Allah alilolitaja katika hii aya, akasema rijalun, wanaume.
Farrujulatu fi afdali hulaliha wa abha suwariha an yaqifa ma'a ar-rijal fi buyutillah. Uume katika pambo lake lililo bora zaidi, uume ambao katika hali ambao una sura nzuri zaidi, ni pale anaposimama mwanamume pamoja na wanaume wenzake katika safu kwenye ibada ya swala ya jamaa katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah. Ule uume wadhihirika katika hali kama hii. Fi salawati alkhams haithu yunada bihinna, katika hizi swala tano wakati watu wanaponadiwa na adhana kuja kutekeleza hii swala. Walaysat ar-rujulatu an tuqama as-salatu wa yajlisa ma'a ahlihi au zawjihi au waladihi au yusalli fi baitihi. Na si uume swala ya kimiwa na mtu amekaa na watu wake wa nyumbani habari ana, au amekaa na mkewe au na watoto wake, au aswali nyumbani wakati watu waitwa kwenda kuswali. Usi uume, utakuwa na upungufu mkubwa mwanamume. Wewe utakuwa ni mwanamume una alama tu ya kuwa wewe mwanamume, yani ni dhakar, si rajul. Ni mtu ana alama tu, huyu ni mwanamume, akionekana onekana mwanamume, lakini ule uume, yani bimaana kusimama kisimamo cha wanaume wa kisawasawa, hana huyo, hana huyo. Qala وصرح أو وصح في الحديث من سمع النداء فلم يأته، من يكسكي نداء أذان kisha asije kuitikia adhana bimaana kuswali, fala salata lahu, basi hana sala illa min udhrin, isipokuwa akiwa na udhuru. Na hapa wanaovyuoni eleza fala salata lahu bimaana sala yake na upungufu, siku haisihi kabisa, lakini na upungufu mkubwa. وقوله صلى الله عليه وسلم لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، Mtume صلى الله عليه وسلم nimekuwa na hamu ya kuamrisha swala isimamishwe, ikimiwe swala. Thumma ukhalifa ila manazili qaumin la yashhaduna as-salah, bimaana amweke mtu aswalishe yeye aende akawafuate watu ambao hawashuhudilii jamaa pamoja na sisi katika majumba yao. Fa uharriqa alaihim buyutahum, nende nikazichome nyumba zao, nikachome nyumba za watu wanaume ambao hawaji kuswali na jamaa. Lakini Mtume sallam akatoa sababu, laula an-nisa wasibyan, lau kama si wanawake na watoto, sababu wanawake si wajibu kwa wao kuswali jamaa wala watoto wadogo. Yani hao ndio wanaonizuia mimi nisifanye hivyo, lakini ningefanya hivyo. وهذا دليل على أن ترك أداء الصلاة مع الجماعة مع القدرة كبيرة من كبائر الذنوب. Na hii hadithi ni dalili ya kuwa mtu mwenye kuacha kutekeleza swala kwa jamaa pamoja na kuwa na uwezo wa kutekeleza jamaa ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa usije ukadanganywa na wale nikawatajia juzi, kwambia sunna tu, sunna muakkada, kwambia sunna muakkada intiliwa mkazo, sunna muakkada majumba yetu yatakuchomwa, sio sunna tu, majumba yetu yatakuchomwa. Mtume sana anasema nilikuwa na hamu ya kuchoma majumba ya hao wasofanya nini, wasoswali na sisi pamoja na jamaa. Alafu waje kuambia watu maneno kama haya. Ukiwacha swala ya jamaa wakati una uwezo wa kuiswali swala ya jamaa msikitini, umefanya dhambi katika madhambi makubwa, kama umezini vile, umeiba, ili eleweke. Wengine labda hawaelewi tukisema dhambi kubwa. Yani mtu asiyeswali na jamaa na ana uwezo ni kama yule aliyekwenda kazini, yule mwingine akaenda kaiba, isipokuwa madhambi yatafautiana katika ule ukubwa wake, lakini iko katika kategori ya madhambi makubwa, bimaana iko kwenye safu ya haya madhambi makubwa, kule kuacha salatul jamaa. Saweza kumwona mtu adhana yaadhiniwa aweza kwenda kule, lakini abaki nyumbani, Aswali nyumbani. Na huyu kumbukeni yuwaswali, Huyu anayezungumziwa hapa yuwaswali, si ati aswali. Sasa fikiria yule asiyeswali kabisa, hukumu yake itakuwaje? Yule asiyeswali kabisa, haswali, asikia adhana tena ankaa si nyumbani, maskani. Mtu amekaa maskani, adhana yaadhiniwa, mwenzake tena apite amwambie twende tukaswali bwana, niombee na mimi bwana nije huko. Majaaliwa haya, mbona hukuswali ukasema unjaaliwa? Nenda kaswali kisha useme majaaliwa. Yani majaaliwa makusudi ndio unayotaka wewe. Wewe mwenyewe wachagua kukaa pale usiende kuswali, kisha wasingizia kuwa ni qadar Allah amekukadiria. La, ama madhehebu yako ni jabria ya kuwa kile unachokifanya wewe umelazimishwa. Twajua namna ya kualij madhehebu kama haya. Sasa mtu akikwambia dhehebu lake ni jabria, kuwa ye kila anachokifanya ni kuwa amelazimishwa, hana njia, ni kama amesukumwa. Kwa hiyo mwenye kuswali jamaa ni kama ameshikwa ukosi hapa, akaburutwa mpaka msikitini, akaletwa swali hapa, na yule mwingine akaambiwa maskani, kaa hapa, baki hapa hapa. Si kweli, madhehebu ya batila, si kweli. Kwa usisingizie majaaliwa wakati wewe hujaiona Lauhul Mahfudh. Ushakwenda ukachungulia ukaona kuwa wewe umejaaliwa usiswali. Swali kisha useme najaaliwa. Wako wengi wanaokaa jitu zima limekaa maskani, jitu zima Muislamu amekaa maskani, twende ukaswali, hataki kuswali. Tena eti akwambia niombee. Uombewe nini sasa? Na wewe mwenyewe hujafanya sababu. Ungekwenda ukaswali jamaa kisha ukamuomba Allah akupe thabati ubakie katika khairi kama ile. Niombee na wewe hutaki kwenda kuswali. Hili ni kosa kubwa sana walifanya baadhi ya watu. Qala وهذا كبيرة من كبائر الذنوب لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يهم بتحريق البيوت إلا في أمر كبير ليس بالهين. Hii ni katika madhambi makubwa. Kwa nini? Mtume sallam hawezi kuwa na hamu ya kuchoma majumba ya watu katika jambo dogo sahali tu, mtu akitaka afanye, akitaka asifanye. Ni lazima kuswali salatu aljamaa. Usiposwali uko nyumbani kule umekaa na waweza, umefanya dhambi katika madhambi makubwa. قال ونقل المصنف عن أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى قال وعامة من روى عن النبي صلى الله عليه وسلم إنما قالوا 25 إلا ابن عمر فإنه قال ب27، والذي جاء عن ابن عمر رضي الله عنهما صحيح ثابت. Hapa ni kama azungumzia riwaya mbili hizi. Kuna wale waliopokelea ni daraja 25, wengine ni daraja 27. Sasa kaifa aljam'u bainahuma? Abu Isa at-Tirmidhi asema wote wamepokea 25 ila Ibn Umar ndo amepokea 27. Ni kama kusema kuwa itakuwa zile riwaya za 25 zilizotiliwa uzito, lakini si kweli, si sawa katika hii qaul marjuh jiddan. Limadha? Asema walladhi jaa an Ibn Umar radiyallahu anhu sahihun thabitun, ni hadithi sahih imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shak, bali ameipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, muttafaqun alayh. Kwa iko katika qimma ya siha, sababu hadithi ambayo iko juu kabisa ni iliyopokewa na nani? Na Bukhari na Muslim. Asema wala yuaridu riwayat allati jaat bidhikri 25, wala haigongani na zile riwaya zilikuja kutaja 25. والمصنف رحمه الله أشار إلى اختلاف العلماء في تأويله. المصنف رحمه الله hapa akaishiria ile ikhtilafi iliyoko baina wanavyuoni katika kueleza maana ya hadithi hizi. Asema fil jam'i baina riwayati 25 wa riwayati 27, kataja ikhtilafu ulama katika kukusanya baina riwaya hizi mbili, riwaya 25 na 27. Fadhakara fi ta'wilihi anna ad-darajata asgharu min al-juz'. Yeye katika tawili yake kueleza hadithi ili kukusanya baina hadithi hizi mbili, akasema ile hadithi ya kwanza imesema nini? Asema bi 25 juz'an, na hii ya pili yasema nini? Bi 27 darajatan.
Kwa juz ni tofauti na daraja. Kwa nini asema daraja ni ndogo kuliko nini? Juz, sehemu. لأن في حديث ابن عمر قال 27 درجة، وفي حديث أبي هريرة 25 جزءا. فقيل الدرجة أصغر من الجزء. Wako katika wanaoviona sema kuwa hapa tutachukulia kuwa daraja ni ndogo kuliko juz. Kwa ndio maana juz ikatajwa 25, daraja ikatajwa 27. Kwa hivyo ile 27 ni sawa sawa na 25. Simuelewa kufasiri hivyo. وهذا القول من أضعف ما قيل في الجمع بينهما. Hii ndio kauli dhaifu kabisa katika kauli zilizotajwa kukusanya baina hadithi hizi mbili. طيب، قول صحيح ni ipi? Sikiliza. قال لأنه جاء في الصحيحين 27 درجة وأيضا 25 درجة، فاختلف القدر مع اتحاد لفظ الدرجة فيهما. طيب، imekuja riwaya katika Bukhari na Muslim 27 daraja, na pia imekuja riwaya 25 daraja. Haya, unganisha zote zimetaja daraja kwa lafdhi ile ile ya daraja, ikawa kiwango kimekhtalifiana pamoja na kuwa lafdhi ya daraja iko katika hadithi zote mbili. Falafdhu darajati thabitun fi sahihaini fi alqadraini, katika kadri zote hizi mbili, viwango vyote viwili imethubutu lafdhi ya daraja, daraja 25 na daraja 27. وذكر العلماء أقوالا في الجمع بينهما، wanaovyuoni wametaja kauli nyingi katika kuziunganisha maana ya hadithi hizi mbili. Minha أن القليل داخل في الكثير ولا يعارضه. Katika tafsiri waliotoa wanaovyuoni wasema ile 25 yaingia chini ya 27 wala hazipingani. ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أولا 25، ثم أعلم فيما بعد أن الثواب يبلغ 27 فذكر ذلك. Na wengine wasema mwanzo Mtume sallam alitaja 25, kisha akaletiwa wahi kuwa ni 27, akasema basi ni 27. Kwa ikawa ile imetangulia, hii imekuja baadaye. ومنها أن الاختلاف في الثواب يختلف باختلاف حال المصلين جماعة. Wengine wakasema bali ikhtilaf iliyoko katika hizi thawabu ni kulingana na hali ya yule mwenye kuswali ile swala ya jamaa. Bimaana hali yake ikiwa ni kamilifu zaidi, daraja zake zawa kubwa zaidi, na hali yake ikiwa na upungufu, bimaana katika masala ya khushu' ama kadha, daraja yake fanya nini? Yashuka chini. فالمصلون ليسوا على درجة واحدة في الثواب لاختلاف حال صلاتهم. Wenye kuswali hawako kwenye daraja moja kwa sababu hali ya swala zao yatofautiana. والحاصل أن 25 و27 كلها ثابتة، zote hizi mbili zimethubutu, 27 na 25. Wala taarudha kama nabaha ala dhalika ahlul ilmi, na wala hakuna mgongano kama walivyotanabaisha wanaovyuoni juu ya hilo. Qala rahimahullah, ma jaa fi rak'atay al-fajr min al-fadl. Na hapa atataja fadhila iliyopokelewa ya kuswali rakaa mbili za qablia ya alfajiri. قوله روى سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، انفرد به مسلم، خرجه مسلم. وروت عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من النوافل أسرع منه إلى الركعتين قبل الفجر، متفق عليه. قوله ما جاء في ركعتي الفجر من الفضل، المراد بركعتي الفجر النافلة التي قبل فريضة الفجر. Hapa kinachokusudiwa rakaa mbili za alfajiri ni zile za kabla ya swala ya faradhi ya alfajiri. وهذه النافلة ورد في عظيم فضلها وجزيل ثوابها عند الله نصوص. Na hii nafila alfajiri Imepokelewa katika fadhila yake kubwa na thawabu zake nyingi mbele ya Allah nusus minha حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Rak'a mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Wa idha kanat rak'ata alfajr an-nafila khairun min ad-dunya wama fiha fama sha'nu bi fariidati al-fajr. Ikiwa hizi ni sunna za kabla alfajr bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, waonaje swala yenyewe ya alfajiri ya faradhi itakuwa na fadhila kiasi gani? يقول الله عز وجل في الحديث القدسي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Hajajikaribisha mja kwa ibada ninazozipenda zaidi kama zile nilizowafaradhishia. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata wacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi na sunna hizi, swala za sunna, somo za sunna, mpaka nitampenda mja wangu yule. Kwa anayetaka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi akithirishe kufanya ibada za sunna. ولهذا من يكرمه الله بأن يؤدي هذه الصلاة العظيمة والنافلة قبلها فقد أوتي خيرا عظيما. Sababu hiyo yule ambaye Allah atamkirimu kuitekeleza hii sala adhim, salat al-fajr, na kuitekeleza swala ya sunna kabla yake, basi huyu amepewa khairi kubwa sana. Alhamdulillah. Na ikiwa kila siku wadumu wewe kuswali rakaa mbili za kablia na waswali salat al-fajr na jamaa, wallahi uko kwenye khairi kubwa sana. Kila siku wapata khairi adhim. وكانت فاتحة مباركة ليومه وكانتا سببا لحفظه وكفايته في كل يوم, na ndiyo funguo ya baraka katika siku yake kama ile. Ona siku yake ina baraka yote, na ni sababu ya yeye kuhifadhiwa na Allah na kutoshelezwa katika siku yake yote ile mpaka atakapoingia jioni. وقد جاء في الترمذي وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى قال ابن آدم اركع لي 4 ركعات من أول النهار أكفك آخره. Ewe mwanadamu, swali kwa ajili yangu mimi rakaa 4 mwanzo wa mchana, mimi nitakutosheleza mpaka mwisho wake. قال ابن القيم في كتابه زاد المعاد نقلا عن شيخه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Ibn Qayyim akipokea kutoka kwa shekhe wake anukuu asema hadhihi al-arba'u indi hiya al-fajr wa sunnatuha. Sheikh al-Islam asema hizi rakaa 4 hapa katika hadithi kwangu mimi ni zile rakaa 2 za alfajiri, yani za faradhi, na kabla yake ile sunna yake. Hizi zote za wangapi? 4 ndio zinazokusudiwa hapa. فمن وفق لأداء هذه الصلاة النافلة والفريضة في أول النهار كفي في يومه كله. Yoyote atakayewafikishwa kutekeleza hii swala ya sunna na faradhi yake alfajiri katika mwanzo wa mchana, manake ndio mchana waanza baada ya kupambauka alfajiri, basi atatoshelezwa siku yake yote. Wakana fi hifdhillahi wa dhimmatihi, atakuwa katika hifadhi ya Allah na dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala. كما جاء في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله. Mwenye kuswali swala ya alfajiri huyu yuko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio sababu utapata hata katika tughat ambaye ajulikana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni mtu dhalim, ni mtu alikuwa akiwadhulumu watu, kiongozi. Huyu Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akimshika mtu ana makosa, basi makosa madogo hivi, akitaka kumwadhibu mwanzo amuuliza uliswali alfajiri na jamaa? Akisema na swali, sema mwacheni, nenda nenda, achana naye. Kwa nini? Asema la, Naogopa yuko katika dhima ya Allah. Allah akinifuata na yuko katika dhima yake nitakwenda wapi? Na ni Hajjaj, naogopa sababu yuko katika dhima ya Allah. Ikiwa mtu yuko katika dhima ya mtu anayeheshimika tu, yule yuko chini ya fulani yule, utakumbuka wewe shauri yako, wajua yule jamaa yake nani yule anamsimamia fulani yule, aogopa mtu. Sasa huyu yuko katika dhima ya Allah, khaliqus samawati wal ardi alladhi ala kulli shay'in qadir. Huyu katika dhima ya Allah. Chunga Allah asikufuate kwa yoyote yule ambaye yuko katika dhima yake ukamdhuru. Chunga sana. Mtu akiswali salatu al-fajr na jamaa, muheshimu sana, yuko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wuffiqa li ada'i salati al-fajr fardhiha wa nafliha fi awwal an-nahar wa bakurati al-yawm faqad akhadha bizimami al-yawm. Yoyote anayewafikishwa kutekeleza salati al-fajr faradhi yake na sunna yake mwanzo wa mchana. Bakura asli yake ni yale matunda yanayotoka mwanzo kabisa, kama tende vile zinazotoka mwanzo ule msimu zaitwa bakura. Na hii ikafananishwa na siku yako. Siku yako kuianza kwa jambo zuri kama hili ni kama yale matunda unaoyachukua mwanzo katika mazao yake. Faqad akhadha bizimami al-yawm, umeishika ile kamba ya siku yako, kama vile mfano wa farasi ama ngamia, ukimshika kamba yafanya nini? Ukimvuta akufuata. Lakini mwache apite, kisha mshike mkia umburute, atakusikiza, atakupiga teke, ndio siku yako ishakwenda. Ndio mfano wa siku hii. Siku yako kuianza vizuri ni kuwa uishike kamba kama mnyama kwa kuanza na sunna alfajiri na salatu alfajiri. Kama qala ahadu salaf, yaumuka mithlu jamalika, siku yako kama mfano wa ngamia wako. Mmoja katika salaf asema, in amsakta awwalahu tabi'aka akhiruhu, ukishika mwanzo wake ule mwisho wake utafanya nini? Utakufuata. Sasa wewe ngoja akishapita mshike ngamia katikati pale, si atakubeba wewe, atakufuata wewe ama atakubeba ende na wewe? Basi ndiyo siku yako iko namna hiyo. وأورد رحمه الله تعالى حديث عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من النوافل أسرع منه إلى الركعتين قبل الفجر، وهذا فيه عظيم العناية بهاتين الركعتين. Na hapa kuna kutilia mkazo sana hizi rakaa mbili za kabla alfajiri, rak'atayn nafila qabla alfajr. ومن عظيم عنايته صلى الله عليه وسلم بها أنه ما تركها في حضر ولا سفر، وهذا مما يدل على عظيم شأن هاتين ركعتين. Mtume sallama alikuwa ni mwepesi sana katika kuzitekeleza hizi rakaa mbili kabla alfajr, haziwachi. Awe yuko katika mji wa Madina, awe amesafiri, hawachi hizi rakaa mbili za kabla alfajr, lazima ataziswali. Na hii inaya yaonyesha kuwa hizi rakaa mbili zina siri kubwa sana, zina jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna akthara an-nasi la ya'lam, yatosheleza kuwa ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya hii dunia. Na hapa kama alivyosema Sheikh, ikiwa hizi ni rakaa zile mbili, vipi swala ya alfajiri yenyewe, wakati swala ya faradhi yapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko ya sunna? Bila shaka itakuwa malipo yake ni makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.